Nafundisha ujumbe unaosema toba na rehema, lakini kuna vitu kama vinne, vipengele vinne ambavyo nataka kufundisha. Hatua ya kwanza, kipengele kinachosema kuungama. Haleluya. Andika kuungama. Hatua ya pili, kutubu, ambako huko kutubu kunasimama kama toba. Sema amen.
Amen.
Hatua ya tatu, kuomba rehema, ambayo hiyo ndio rehema tunayoifikia pale mbele kidogo. Hatua ya nne, kuomba utakaso. Kuomba utakaso. Kuomba utakaso. Hatua ya kwanza, kuungama. Hatua ya pili, kutubu. Hatua ya tatu, kuomba rehema. Hatua ya nne, kuomba utakaso. Hivi vitu watu wanaweza kafikiri kama ni kitu kimoja, lakini ni vitu ambavyo viko tofauti. Au unaweza kusema ni mambo ambayo yako tofauti. Yaani ni sawa sawa tunaposema huyu ni mtu lakini ana jinsia tofauti na mwingine. Maanake huyu ni mtu lakini huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Ingawaje vyote vinaweza vikawa vinahusika kwa jambo moja, lakini vinasimama tofauti tofauti. Na watu wengi wanakosea sana kwa habari ya hivi vitu. Wanapoungama dhambi zao, wanajua ndio wanatubu dhambi zao, au wanaomba rehema, au wapo kwenye nafasi ya utakaso. Kumbe ni vitu tofauti. Shalom. Kuungama. Hebu tuone nini maana ya kuungama. Nini maana ya kuungama? Wewe utakaye kuwa unasoma utaanzia kitabu kile cha Mithali 28:13. Tuone nini maana ya kuungama. Kiandika pale chini, wewe unayeandika nikupe faida. Namba moja, kuungama ni sawa na kusema kukiri au kukubali. Kuungama ni sawa na kusema kukiri au kukubali. Sasa nitakutofautishia hivi vitu, ndio maana nasema uwe makini sana. Lakini namba mbili yake, kuungama ni kukiri na kukubali kwa kinywa chako makosa yako uliyofanya. Kwa hiyo kama nirudie utasema okay. Namba moja yake nimesema kuungama. Nini maana ya kuungama? Nikasema namba moja yake, kuungama ni sawa na kusema kukiri au kukubali. Haleluya. Kwa wale wengine Waingereza wanaweza kusema hata confess, si ndio? Namba mbili, kuungama ni kukiri na kukubali kwa kinywa chako makosa yako uliyofanya. Kwa hiyo kuungama sio kutubu. Haleluya. Kumbuka tunatembea na ujumbe unaosema toba na rehema. Kwa hiyo kuna vitu nataka tutofautishe hapo ili twende sawa sawa. Amen. Kuungama ni hali ya kukiri na kukubali kwa kinywa chako. Angalia sasa, huyu mtu anayeungama ni tofauti na mtu ambaye anatubu.
Amina.
Sababu yake ni hivi: kuungama ni hali ya kukubali kile ulichokifanya, lakini huyu mtu aliyekubali hayuko tayari kuacha.
Amen.
Unapoona tunasema tuombe rehema, au baadhi ya watu wanatakiwa kutubu makosa yao, maanake kutubu ni hali ya kuacha. Kuungama ni hali ya kukiri au kukubali kuwa nimefanya, kuwa mimi ni mchawi, kuwa mimi ni mwizi, kuwa mimi ni mzinzi, lakini hayuko tayari kuacha. Nani anaanza kwenda pamoja na mimi?
Amen.
Kwa hiyo kuungama ni tofauti na toba au kutubu. Hiyo kutubu ni toba tu, amen.
Ameiba, akaja kwako akasema ninatubu, nimeiba. Akiondoka hapo, sio kwamba ile hali aliposema ninatubu nimeiba ataacha. Hawezi kuacha kwa sababu yeye ametubu. No, yeye ameungama lakini hajatubu. Nazungumza bado kipengele cha nini? Cha kuungama. Ukiona nimeenda kidogo kwenye kutubu, ujue ni lengo ambalo tuko kwenye toba na rehema. Kwa hiyo inaweza kama imekaa kwenye kutubu. Sema amina. Leo John atakuja hapa. Ataanza mbele za mkumbuka saizi pazia alipo. Kwa hiyo saizi huwezi ukamwambia hata kuhani. Si unaelewa hiyo? Pazia alipo. So saizi kinachoenda, unaenda mbele za Mungu. Wewe mwenyewe namwambia Mungu, nimefanya 1 2 3. Pale kitendo unachokifanya unaungama. Kutubu ni tofauti na nitakufundisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pale unaungama, Mungu, nimefanya 1 2 3. Ndio maana nikasema ni hali ya kukiri au kukubali kile ulichokifanya. Ndio inaitwa nini? Kutubu. Soma hiyo. Aha. Inasemaje? 28:13 Mithali. Ndiyo? Kama umepaona kwa haraka kidogo tuende. Mithali 28 bila shaka. Haleluya. Mstari wa 13. Angalia. Anasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa aziungamaye, manake anaungama bado hajaamua kuacha. Manake hawezi kupata rehema kwa sababu hajaacha. Bali yeye aziungamaye na moho. Kumbe tunaweza tukasema kutubu ni hali ya kusogea kupata toba au kuwa na toba.
Amina.
Afichaye dhambi zake. Kutubu ni hali ya kukubali, ni hali ya kukiri na kukubali. Manake afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mimi sifichi, nimekubali ya kwamba nimefanyaje? Nimezini, nimekubali ya kwamba nimekunywa pombe, nimekubali ya kwamba nimepiga mke wangu, nimekubali ya kwamba nimefanyaje? Nimetukana. Lakini kuna kipengele kinasema bali yeye aziungamaye. Manake kuungama ni hali ya kutubu au kukubali. Okay, nimetubu, nimekubali. Bali yeye aziungamaye na, si umeona hapo? Na kuziacha. Manake sasa kumbe kutubu ni hali ya kukaribia toba. Unapoona mtu anatubu, manake anasogea kwenye toba au anasogea kwenye mabadiliko. Maana kutubu au toba ni hali ya mabadiliko, sio maneno.
Amen.
Sio maneno. Mabadiliko. Sasa hiyo tutafika pale mbele kidogo. Tunasema afichaye dhambi zake. Nikakwambia ya kwamba hali ya kutubu. Kwa hiyo wengi wako hivi. Jamani, haya tuingie sasa mbele za Mungu, labda tukaombe rehema au hivyo. Si ndio wana Mungu? Kila mmoja anza, baba jana nimezini mimi, baba jana nimekunywa pombe mimi, baba jana nimefanya 1 2 3. Baada ya hapo akirudi nyumbani, kile alichotubu pale anaendelea kukifanya cause hajaomba toba. Toba ni mabadiliko.
Amina.
Yeye ametubu. Kesho tena narudia. Kwa simuone mtu amekuja, jamani nataka niokoke pombe na amekiri huyo kwa habari ya pombe. Amekubali kwa habari ya pombe, lakini hayuko tayari kubadilika kuiacha pombe. Inaweza kawa ni ngumu kidogo, ndio maana najaribu kukaa hapo kidogo ili uelewe sana. Sema amen. Sidhani kama wote tunaingia kanisani kweli wote tumetubu. Sidhani. Wenda kale kazambi kaliko huko kanakutesa kabla hujakiri mpaka leo bado kanakutesa.
Kale kaumbea, kausengenyaji kale wa mama eti si hadi leo bado kanakutesa. Manake wewe ulitubu, ulikubali kwamba mimi kweli nafanya 1 2 3, lakini uliungama lakini haukutubu. Mbona inanisogeza kwenye kutubu? Na watu wanataka kutubu leo ni? Sema na. Yeremia 8:6, angalia hiyo. Yeremia 8:6. Tuone mambo mazuri hapo. Yeremia 8:6. Natamani wote tuwe hapa. Soma. Sikiliza, kuna vitu vizuri hapo amesema. Soma.
Yeremia 8:6 inasema, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa.
Ndio.
Hapana mtu aliyetubu maovu yake akisema, nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe, kama farasi aendavyo kasi vitani.
Angalia, sikiliza vizuri. Anasema nalisikiliza. Nikafanyaje? Nikasikia. Hapa kuna vitu viwili tofauti. Naomba nikufundishe hapa kwanza, ambapo ndio bado tuko kwenye hali ya kuungama. Anasema nalisikiliza. Kusikiliza hakupo ndani, kusikiliza kupo nje. Nalisikiliza nikasikia. Kusikia kupo ndani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1, pindi mtakaposikia, manake kusikia ni hali ya ndani,
Amina.
kusikiliza ni hali ya nje. Sasa angalia, Bwana anasema nalisikiliza nikasikia, manake alisikiliza kwa hali ya nje, baada ya hapo akasikia ndani. Kitu gani alichosikia? Anasema hivi, akasikia hivi kwamba lakini walisema yasiyo sawa. Manake alisikiliza nje, ikabidi azame ndani zaidi, atazame ni kweli wanaoyasema ni sawa. Sema bali walioyasema sio sawa. Wengi wanapoenda kutubu mbele za Mungu wanaanza milolongo ya kusingizia wengine, na ndio maana hii picha ilianzia kipindi cha Agano la Kale kwa Adamu na Hawa. Ndio hii picha inaendelea hadi hivi leo, hadi sasa. Yaani mtu anaanza kusema mimi nisingetukana kama sio mke wangu. Umeona hiyo? Mimi nisingepiga kama sio mke wangu. Manake mke wangu amesababisha mimi nifanyaje? Nipige au nitukane. Sikiliza, inapofika ishu ya wewe na Mungu, acha kisingizio kwa mtu mwingine. Ikifika ishu ya kuomba toba wewe na Mungu, tengeneza wewe na Mungu, badilika, uondoke, uache hayo mambo uliyokuwa unayafanya. Sasa anasema nalisikiliza, baada ya hapo nikasikia ndani, nikaona yale wanayoeleza sio sawa. Watu wana kawaida hata ya kumuongopea Mungu. Yaani anapoenda kutubu pale hasemi kweli. Zamani tulikuwa tunaenda tunatubu kwa mapadri. Nafikiri hadi saizi ipo eti. Hiyo issue bado inaendelea.
Ipo ilikuwa.
Ipo inaendelea. Yes. Nenda pale unaeleza kwa padri, mimi jana si nime hivyo. Lakini vingine anavyoeleza sio kweli, anamuongopea padri. Wangapi washaifanya hivyo? Washaitubu. Hey, unajifanya unajificha. Mimi nishaienda mara moja, lakini niliongopa. Ndio utajifunza sasa hapo. Maana ninachofundisha ni kile nilichokiishi kipindi nilichopita. Kabla kujua kweli. Niliongopa, maana nikasema akijua na hili, ataniimba, huyu ni mwanadamu. Atakuwa ananiangalia. Kila nikipita atanyosha vidole ni yule. Nikaficha. Haleluya. Kwa anasema nilisikiliza nikasikia.
Kusikiliza ni nje, na ndio maana wengi leo wanasikiliza maagizo ya Mungu, hawasikii maagizo ya Mungu. Yaani wanasikiliza kwa nje. Ukiwaambia mmesikia, ndio tumesikia, kumbe hawajasikia, wamesikiliza. Yaani sijui na unaweza kusema mchungaji anafundisha nini? Naomba unielewe. Ukiona mtu aliyesikia ni yule anayetii. Kwa sababu kusikia ni hali ya utii. Pindi mtakaposikia na kutii. Wengi wanasikiliza. Wanasikiliza. Wakisikiliza wanayaacha hapo hapo. Mungu alisikiliza, akasikia, akaona wanachotubu ni uongo. Ni uongo. Shalom wana wa Mungu. Wanachotubu ni uongo. Hata wewe hapa tukisema umepewa mlango wazi. Sasa angalia, yaani hadi saa hizi hivi humwelezi mtu. Yaani ni siri yako wewe na Mungu, anamwambia Mungu nimfanye hivi na bado namuongopea Mungu. Hivyo sipo kweli hapo? Utasema uongo. Leo hii mtu anapoenda kutubu mbele za Mungu bado anamuongopea Mungu. Na yuko yeye na Mungu. Hamwambii mtu mwingine ili aende akampelekee habari kwa Mungu. Yuko yeye na Mungu. Baba, jana nilitukana kweli. Baba, jana nilifanya hiki kweli. Lakini anasahau kuwa jana alimpiga mke wake kibao. Pa, pa. Hiyo asema. Mungu anasema nilisikiliza alichokuwa anasema, lakini nikasikia ndani kwamba mengine ameongopa ni muongo. Yaani ndani naona kabisa kuna vitu amevificha. Manake huyu hatubu, huyu hafanyaje? Hatubu bali anaungama, hayuko tayari kuacha. Kachukua kitambaa mama, anapata taabu. Amen.
Amen.
Hayuko tayari kuacha. Anatubu. Anatubu. Kwa hiyo watu wengi leo wanasema wanatubu lakini wanaungama. Hata leo hata hapo yupo mtu anaungama. Sio anatubu, anaungama. Hayuko tayari kuacha hiyo jambo analolifanya. Hayuko tayari kuacha. Hayuko tayari kugeuka. Jamani, tuko kwenye maombi ya nini? Toba na rehema. Hayuko tayari. Wewe, mimi niache hii. Ndio maana wengi saa hizi wanajificha wapi? Makanisani. Lakini mtaani maisha wanayoishi. Nilipita eneo nikaona, bali nisiseme, lakini niseme kwa humu ndani. Nikaona wameandika mlokole fake. Umeona hiyo picha? Mtaani, nyumba yake hii kwenye fence wameandika mlokole. Sisi huku tunasema mlokole, tumempa na cheo, yupo kanisani, anatuongoza. Nyumbani wameandika mlokole. Huyu alikuwa atubu, huyu alikuwa anaungama. Au vipi? Si ndio? Alikuwa anaungama.